Naitwa Justice Plumbing Service. Kama kawaida leo tuko site. Shughuli zetu sisi ni kazi zinazohusu mifumo ya maji kwenye majengo. Kazi zote zinazohusu mifumo ya maji sisi tunashughulika nazo. Lakini pia sio mifumo ya maji tu peke yake. Hata tunauza pia vifaa original vya bomba, PPR, IPS original na kila kitu ambacho kinachohusiana na mifumo ya maji, material zake sisi tunazo. Leo tuko hapa site, nataka nikuoneshe mfumo wa plumbing kwenye hii master ya bathroom ya mteja wetu. Hii master ni kubwa sana kama unavyoiona, ni kubwa sana. Kwa hiyo hii point ya hapa kwa sababu ni kubwa, kwa hiyo tumeweka wash basin mbili. Hapa point ya kwanza ambayo itakuwa wash basin moja na hapa itakuwa wash basin nyingine, ambapo baada ya finishing tutakuja tuweke marble, ambapo huku chini kutakuwa na kabati. Kwa hiyo maana yake maji yale ya kunawa mtu akinawa yatakuwa yanaingia humu kwenye hii point ambayo ni ya maji taka. Hii ni point ya maji moto ambayo kwenye hili jengo sisi tunatumia system ya solar ambayo jengo zima litakuwa linatumia solar water heater kwa ajili ya kusupply kwenye nyumba. Kwa hiyo jengo lote hili litakuwa na maji moto ya namna hiyo. Kwa hiyo hii ni point ya maji moto ambayo itakuwa inaleta kwenye wash basin hii ya kwanza, na hii hapa ni ya maji moto pia ambayo itakuwa ina supply kwenye wash basin nyingine. Kwa hiyo hii kama nilivyokuambia hii ni bomba ya maji taka ambayo ni itakuwa inachukua maji kama nilivyosema ya kupeleka. Vipimo tunavyotumia kwa size ya bomba tunayotumia sisi ni kubwa ambayo inaondoa uwezekano kabisa wa kuziba. Kwa hiyo ni size, hata ukicheck thickness yake, yani bomba ni ngumu sana kiasi kwamba unaweza tutapitisha kwenye zege sisi bila wasiwasi yote. Kwa hiyo hapa hii ni point yetu ya choo. Hii ni point ya choo, choo chetu kitakaa hapa. Kwa hiyo maana hapa itaanza wash basin ambayo itaishia hapa, na point hii hapa kama unavyoona tumechora vipimo vyetu imeishia hapa. Kwa hiyo maana yake hii itakuwa ni point ya choo, choo kitakaa hapa. Na hapa ni tunaita drain trap ambayo hapa itakuwa ni kwa ajili ya maji ya kupigia deki. Kwa mfano kwa sababu hapa kuna wash bay, kuna shower enclosure ambayo tutaweka partition hapa. Na shower yetu sisi itakuja ikae hapa. Kwa hiyo maana yake hapa tutaweka kioo. Tukishaweka kioo, maana yake hii itakuwa ni kwa ajili ya upande wa huku kama unapiga deki, kwa hiyo maji ya kupiga deki yatakuwa yanaingia humu, then yanakuwa yanatoka. Kwa hiyo hapa tukiweka kioo hapa itakuwa ni shower. Shower yetu itakuwa ya nje tu ya kawaida ambayo itakuwa ndani. Kwa hiyo maji ya kioga mtu, hii maji yale ya kuoga yatakuwa yanaingia hapa kwa ajili ya kutoka nje kwenda kwenye septic. Hizi ni point zetu kama unavyoona za maji taka hapa chini unavyoona. Hii kama nilivyosema kwamba hili jengo tunatumia water solar heater ambayo ile panel itakaa kule juu. Kwa hiyo pipes zetu zimepita juu, kwa hiyo zitakuwa zinaleta hapa ndani kwenye hii master bathroom. Na line nyingine tumeiwekea hapa ambayo itakuwa inashuka chini kwa ajili ya kusupply kwenye ground floor. Kwa hiyo maji yetu maji moto yatakuwa yanapita hapa na maji baridi yatakuwa hapa. Kwa hiyo tutakuwa tunaweka valve ndani kwa ajili ya kuruhusu maji kupita kwenye hii bafu. Kwa hiyo kama kuna namna yote ya kufanya maintenance huhitajiki kwenda kushuka chini kwa ajili ya kufunga. Kwa hiyo valve hizi tunaziweka ndani. Kwa hiyo muda wote kama kuna shida yote ya kufanya marekebisho tunafunga tu hapa basi. Kwa hiyo eneo hili hapa itakuwa ni eneo la jacuzzi. Jacuzzi kama nilivyosema siku zote, tunavyosemaga kwamba kuna tofauti kati ya jacuzzi na bathtub ya kawaida. Hapa tunatumia jacuzzi. Tofauti ya jacuzzi na bathtub ni kwamba bathtub yenyewe inakuwa inatumia umeme kwa sababu inakuwa inafanya kazi kwa pump ambayo inafanya yale maji yawe yanazunguka hivi. Tofauti na bathtub. Bathtub wewe kazi yake ni kujaza tu maji then unaingia tu kama beseni tu la kawaida. Unaoga basi. Kwa hiyo hii ni point ya bathtub ya jacuzzi ambayo maji yake kawaida huwa yanaingilia chini kwa sababu kuna flex baadaye zitakuwa zinafunga hapa kwa ajili ya maji moto, na hii hapa ni ya maji baridi. Kwa hiyo tumemaliza hii hatua ya kwanza kwa maana ya plumbing installation, kwa maana ya maji safi na maji taka tumemaliza. Kwa hiyo hatua inayofuata sasa ni hatua ya kupiga plaster, pia kufanya finishing, kufanya kazi ya tiles, kisha tutakuja tufitishe hivi vitu. Kwa hiyo nitakuonesha kwamba beseni itakuwa zinakaaje, choo kitakaaje wakati wa finishing. Karibu sana Justice Plumbing Service. Sisi tunapatikana Kimara Korogwe, Dar es Salaam, lakini tunafanya kazi Tanzania nzima. Unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwenye Instagram tunatumia Justice Plumbing_service, lakini pia tuna YouTube channel yetu ambayo inaitwa Justice Plumbing Service. Karibu search, tusaidie pia kushare kwa watu wengine ambao wanajenga, Kwa sababu tunasema elimu haina mwisho. Lakini pia usiache kusubscribe kwamba tukiposti kitu chochote wewe utakuwa wa kwanza kutuona. Karibu sana, na mimi hutajutia kufanya kazi na sisi. Asante sana.